Mpumelelo Dube ambaye hadi sasa kunako ligi kuu soka Tanzania bara katika michezo 7 ambayo Young Africans wameweza kuicheza hajaweza kufunga goli hata moja hadi sasa hivi kunako ligi kuu soka Tanzania bara, mara baada ya kuanza vyema zaidi katika michezo ya kirafiki kwa muda mrefu ambayo ligi ilisimama, na baada ya kusajiliwa alionyesha moto wake, lakini pia katika mechi za ngao za jamii, lakini pia mechi za kimataifa. Dube kuna kitu ambacho alikionyesha na watu wengi wakaamini kwamba sasa hivi Yanga wamepata tiba pale eneo la mbele mara baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele, lakini mambo yamekuwa tofauti kwa sababu imani ilikuwa kubwa kutokana na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi wapo katika kikosi cha Young Africans. Tunamzungumzia Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, lakini bado hadi sasa kunako ligi kuu soka Tanzania bara Prince Dube hajapata bao lolote hadi sasa hivi. Mengi yamezungumzwa ni namna ambavyo nafasi anatengenezewa, lakini umaliziaji umekuwa changamoto kwa upande wa Prince Dube. Nini hasa kinamsumbua kwa upande wake? Hilo ndo swali la kujiuliza. Nini hasa kinamsumbua Prince Dube? Kwa sababu kama nafasi kwa kiasi kikubwa anatengenezewa, lakini shida ni kuweza kuzikonvert kuwa magoli imekuwa changamoto. Ni mfumo wa Young Africans umeweza kumkataa. Nini hasa kinamsumbua Prince Dube hadi sasa hivi? Na wewe unaweza pia ukawa na mtazamo wako kuhusiana na hili ambalo linazungumzwa. Kila mmoja anazungumza kwa upande wake. Wapo ambao wanaamini Prince Dube anahitaji kuendelea kupewa muda kunako kikosi cha Young Africans kuweza kuzoea mfumo, hasa nini hasa kocha Miguel Gamondi anakihitaji sasa hivi. Hadi katika nafasi imekuwa ni ngumu kuanzishwa kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Miguel Gamondi kutokana na kila ambacho anakionyesha. Mara nyingi pia nafasi za wazi amekuwa akizikosa Prince Dube na kushindwa kuzifanya kuwa magoli. Mambo yamekuwa mengi zaidi. Na tujuze maoni yako kuhusiana na hili. Nini hasa ni shida ya Prince Dube? Nini hasa kifanyike kwake ili kuweza kurejesha ubora ambao Yanga waliuona kwake na wakahitaji kuweza kukipata kitu kutoka kwa upande wake, na sasa hivi bado hawawezi kukipata? Tujuze maoni yako, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel zetu ya Mtanange TV. Asante, endelea kuwa mwanafamilia bora.